J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Wanayanga hamjaumia?
Tunaumia vipi? Mtu amekufa sita, mtu amefundisha kwenye tablet, mtu amekufa sita, unaanza kuja kuumia kwenye tablet. Mtu yani kocha yuko duniani huko amekaa, yuko kwenye tablet anaelekeza, mtu kafa sita akiwa live.
Baadhi ya watani wenu wanasema kwamba Young Africans hamna pesa na ndio maana kocha amewakimbia.
Sasa kocha nilokuja unalipwa mshahara, unajua mshahara anaolipwa masiala ni kocha alokuja wa viwango, kocha na fainali ya kafu nini ile ya klabu bingwa kipindi yuko Amja. Unajua kuna vitu vingine mtu lazima utumie ubongo nini, brain. Lazima utumie brain. Watoto mnajua brain? Brain ni ubongo, lazima utumie ubongo. Ushaelewa? Kwa hiyo kuna vitu vingine ili upinge inatakiwa kidogo uwe na punje fulani hivi ya uchizi. Ndio lazima upinge.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel.
Lakini ukiwa na akili timamu huwezi kupinga.
Finali.
Unampinga kocha ambaye ana fainali ya klabu bingwa. Unampinga kocha ambaye ana fainali ya shirikisho. Unajua si wachezaji, mashabiki wa Yanga na wachezaji wa Yanga tuna medali za kafu. Ushaelewa? Kuna michezaji mizee inahangaika ina miaka 54 haijawahi kuwa na medali za kafu. Sasa unabishana nao vipi watu kama hao? Hawajawahi kuwa na medali za kafu. Fainali ya kafu wanaisikia kwenye bomba. Sasa unabishana na mtu ambaye yani unasikia, yani mimi sasa hivi nataka kujifunza vitu vingi kutoka kwa Al Ahly huko, kutoka kwenye zile giant timu kubwa. Sihitaji mimi kufundishwa na timu ambayo inashiriki kwenye kombe ambalo mimi nimecheza fainali, alafu yeye mwisho wake robo. Mimi najifundisha nini kutoka kwa huyo mtu? Mimi nimecheza fainali blaza. Wala kina Shomari Kapombe wanazeeka hawana hata medali za kafu. Wala kina Mzamiru wanazeekea pale hawana medali za kafu. Ndugu yangu Dennis Mkane Zewanda Kidi. Dennis Mkane Zewanda Kidi ana medali ya kafu. Unazungumzia wale wazee hata kafu hawajawahi kucheza fainali.
Lakini kocha alifika fainali miaka 10 iliyopita.
Achana na miaka 10 yule kama kisu cha bucha. Anazeka na yani kisu cha bucha unajua kinazeka lakini kinakuwa na makali yale yale. Yaani yule ndio maana nakwambia kocha alokuja ni kocha wa Koma Sava. Kocha wa Koma Sava. Yule ni kisu cha bucha. Unaelewa? Kisu cha bucha kinazeeka kikiwa na makali yale yale. Kwa hiyo kama alikuwa na fainali, mpira si rekodi, si ndio kama hizo story. Kumbe ameshacheza fainali ya kafu na hawasemi. Unaelewa? Ameshacheza fainali ya shirikisho na hamsemi, mmekaa kimya. Tunahitaji makocha ambao wana CV kubwa. Hata unapomzungumzia yule kocha nani Mosimane sijui yule. Miaka 5 6 iliyopita ndo alikuwa bingwa klabu nini wa CAF Confederation sio makombe ya klabu bingwa. Kwa akija sasa hivi makali ni yale yale. Tuna kocha wa Koma Sava, Koma Sava. Huyu ni mwamba anafundisha kwenye tablet, mtu anashinda goli 6. Tablet amekaa tu kwenye laptop anafundisha, kaa hapa Mzize, Mzize fanya hivi, Dube piga hapa, goli 6, chuma 6. Kama hujawahi kufungwa na Yanga nyosha kidole juu. Kama hujawahi kufunga timu yako au kama una golikipa ambaye hajawahi kufungwa na Yanga, shukuru Mungu. Kuna magolikipa wamepigwa mpaka magoli ya matobo. Ushaelewa? Kama una golikipa ambaye hajawahi kufungwa na Yanga, shukuru Mwenyezi Mungu kwamba bwana asante Mwenyezi Mungu, kocha timu nani golikipa wangu hajawahi kufungwa na Yanga. Una golikipa gani ambaye hajawahi kufungwa na Tobo? Mtu kapitishwa tobo. Yule popcorn amepitishwa tobo. Kwa hiyo unazungumzia Yanga ambayo kuna timu ina struggle kupata matokeo. Kwa Yanga hii unamzungumzia hii. Kuna timu ina miaka sasa hivi tunafanya birthday ya miaka 3 4. Haijawahi kupata matokeo kwa Yanga. Alafu mtu anakaa kijiweni anapiga polimilai. Anabishana sijui nini Tabora, sijui Azam. Mimi mtani wangu Tabora. Mimi mtani wangu Azam. Mtani wangu ambaye amehamia Tabora ndo mtani ambaye hawajapata matokeo kwa Yanga hii. Mechi 4 mfululizo. Kwa hiyo anafurahia, unajua mume ukichepuka kidogo mke anaumia. Ndio kinachotokea sasa hivi. Kwa hiyo hatuwezi kuandafia madunduka makolo, hatuwezi kuhofia timu yote. Mimi ni bingwa 31. Bingwa mimi hapa.
Lakini unaona ni halali kuweza kubadilisha mabenchi ya ufundi mara tatu mfululizo ndani ya msimu mmoja?
Kama tunapata matokeo chanya ambayo tunategemea sawa. Sisi kwetu fresh. Yaani kama tunapata matokeo ambayo tumetegemea. Hata kama Tena mimi naombea kila siku tubadilishe kocha. Kila siku tubadilishe kocha. Ametoka Nabi. Alafu na uzuri wa watu ambao wanakuja Yanga, yani kocha akija wanaanza kutuletea rekodi wale watu ambao wamefeli. Unajua kuna baadhi ya wachambuzi wamefeli. Kipindi Nabi anakuja walitoa takwimu, oh huyo kocha hajawahi kukaa kwenye timu miezi 6, huyo kocha sijui hajawahi kufanya kitu chochote, huyo kocha sijui nini. Mwisho wa siku Nabi kaondoka hapa na makombe matatu na fainali. Akatoka Nabi akaja Master Gamondi. Master Gamondi kwenye utawala wake, Master Gamondi hajawahi kufungwa na dunduka kolo kolo kwinyo. Wakasema huyo kocha sijui amefukuzwa kwenye timu gani, huyo kocha sijui nini. Mwisho wa siku mpaka anatoka hapa Makolo hajawahi kupata hata goli la offside. Master Gamondi. Tumekaa wiki mbili. Yaani kwanza ujue ukitaka kuamini namna uongozi wa Yanga upo comfortable na unajua nini unachokifanya, angalia kocha akiondoka. Yaani anafukuzwa leo kocha au anaondoka leo kocha, asubuhi kuna kocha mwingine. Ile ni credit kwa uongozi. Kuna watu wakifukuzaga kocha wanamtafuta Juma Mgunda. Hiyo inajulikana. Yaani kuna timu ikifukuzaga kocha inatafuta Juma Mgunda, anakuja anakaa wiki mbili mwezi, wanaanza kusifia. Miogo mitamu kama hela una. Ndio kinachofanyika. Yaani miogo mitamu kama hela una. Ukiwa na hela miogo utaionea wapi ndugu yangu? Shaelewa. Kwa hiyo wakishatimua kocha wanatafuta Juma Mgunda. Ndio wanaanza kubana sasa, wewe unajua wewe ndio kolo wa kitambo, unajua wewe hela. Yanga wakitimua kocha asubuhi, wakitimua kocha saa 2, saa 3 chuma kimetua. Kaondoka Nabi, chuma kimetua. Master Gamondi. Ameondoka Master Gamondi, kikatua Ramovic. Gusa achia akaleta ile. Gusa achia, unajua Ramovic? Ameondoka Ramovic, sekunde 2 chuma kingine kimetua. Hiki chuma kilichotua kinafundisha kwenye tablet.
Wanasema mmewaibia Singida.
Tumeibia Singida wapi? Ndio maana wewe kama na mshtuko. Kaka una mshtuko gani kaka? Wewe kaka una mshtuko gani? Hii ndio Young Africa. Tunabeba mtu yoyote tukimhitaji. Sasa mimi nakupa yule anayefunga anajifanya funga funga magoli offside yule, dirisha kubwa tunambeba. Kaka una mshtuko gani kaka? Tumechukua kocha wa Koma Sava.
Yupi huyo?
Kocha wa Koma Sava. Huyu kocha anafundisha kwenye tablet, mtu anakufa goli 6.
Mnambeba. Yupi huyo mnambeba?
Yule anafunga funga magoli offside. Wakampa penalti 2 siku ile zile, tunabeba.
Mwenye kipara sasa hivi.
Kaka tuna kocha wa Koma Sava.
Mwenye kipara sasa hivi.
Kocha wa Koma Sava. Huyu kocha yuko duniani anafundisha mtu anashinda goli 6. Yaani yuko nje ya nchi duniani. Mtu anashinda chuma 6. Kama unabisha lete timu yako kaka. Lete timu yako. Hii ndio Young Africans. Haina kocha, kocha yuko duniani anafundisha kwenye simu, mtu anakufa goli 6. Ndio Yanga tunayotaka sisi. Mimi nilikuwa naomba kila siku wafukuzwe makocha. Sasa kama kocha anafukuzwa sisi tunashinda goli nyingi nyingi. Ramovic anawasha moto golmani mashine. Yule Ramovic amekuja mpaka anaondoka hajafungwa ligi kuu. Kuna timu ambayo imepata point kwa Ramovic.
Tano alikuwa anasema.
Mwamba huyo aliyokuja ndo hatari. Yupo kwenye ndege anafundisha kwenye ndege.
Tano
Yaani ndege inaning'inia pale uwanjani. Watu wanakufa 6.
alikuwa anasema kwamba alikuwa anamtamani sana Ramovic.
Unaona pale KMC jana ndege ilikuwa inazunguka juu. Kocha ndo alikuwa anafundisha pale. Kocha wa Koma Sava. Tuna kocha wa Koma Sava, Koma Sava ni kocha wa dunia. Kocha hajakaa kwenye benchi, timu inashinda goli 6. Ushaelewa? Yaani kocha hajakaa kwenye benchi. Chuma 6 mtu kafa. Chuma 6. Kama hujawahi kufungwa 5 na Yanga, lete timu yako. Kama hujawahi kufungwa goli 5 na Yanga, kama hujafungwa mara 4 mfululizo, lete timu yako. Tukacheza hata saa 7 za usiku.
Wanawataka kweli tarehe 8.
Nani? Wewe nimekufunga goli mara 4 mfululizo unanitaka mimi? Wewe utakuwa unati. Mara 4 mfululizo. Kitu ambacho tunawafungia makolo makolo kunywa madunduka asichokijua. Kwanza hata timu yao ikiwa mbovu, wanaamini wao wanaweza kupata matokeo kwa Yanga. Unakumbuka hata ile Yanga kipindi kile akina Juma Balinya sijui, akina Balama Mapinduzi. Unakumbuka ile Yanga akina Metacha Mnata sijui, akina Faruku Shikalo, akina Yondani. Tulikuwa tunapata matokeo kwa Simba kwa sababu Simba hawataki kuamini kama timu yao mbovu. Timu yao inatembelea upepo tu. Imetangulia mbele na baskeli ya udongo, alafu mbele kuna mto. Utavuka. Wanapiga kelele kama kisu, kama ile baskeli ya kunolea visu. Iko hapo hapo. Ndio wanachokifanya Makolo. Tarehe 8. Unakumbuka tarehe 8 ya Morrison? BMC.
Akaenda kuwachetua, ndo tarehe 8 hii. Tarehe 8 Yanga hajawahi kufungwa toka anzishe timu. Miaka yote. Tarehe 8, tarehe 25, tarehe 19, tarehe 18 Yanga hajawahi kufungwa. Hizo tarehe ndo nakukumbusha, tarehe 8 BM3 aliwachetua pale Benjamin Mkapa, King Lupaso. Tarehe 8 hii mwezi wa 3 inaenda kujirudia. Goli chuma 2 kutoka kwa Prince Mpumelelo Dube na kwa nani master nani yule Mzize. Chuma 2 inaenda kuwapasua, chuma 2 katika timu ambayo sijawahi kuihofia. Mwembe wangu wa uani ni Simba. Simba ndio mwembe wangu wa uani. Sijawahi kuihofia hata tuche. Tena hiyo mechi mimi nilikuwa naomba tucheze wachezaji 6. Mechi ya tarehe 8 nilikuwa naomba tucheze wachezaji 6. Djigui Diarra kule tumwekee sofa akae. Hakuna, hawana mchezaji wa kupiga hata shoot on target blaza. Hawana.
Wana Ateba,
Katikati una mwamba D Freezer Aucho. D Freezer Aucho anasimama kati. Unataka Yanga gani tena?
wao wana Fabrice Ngoma, wao wana Fabrice Ngoma.
Baka askari. Muda wote. Hata Ngoma mechi iliyopita yule Ngoma naye mchezaji bwana na yeye. Ngoma mchezaji mzuri akikutana na timu hizo ndogo ndogo. Akikutana na Mtibwa, akikutana sijui na nani au Dodoma Jiji, ndio Ngoma mchezaji mzuri. Ila anapokutana pale katikati kuna D Freezer Aucho. D Freezer sio umeme wa buku ule. D Freezer Aucho anasimama pale kati. Nyuma unatupa Djigui Diarra, pembeni unatupa Kibwana Shomari. Mwili huo mkubwa, akili mingi. Kibwana Shomari, afu jana amekaa mbao. Jana amekaa mbao, hana habari, anachola tu. Mtu kafa chuma 6. Pembeni unakuja kumtu. Mimi kwanza nakuja kuwekea msheli. Siwezi kuumiza kichwa kumweka Diarra hata siku moja. Siwezi. Mechi ya tarehe 8 golini anakaa Msheli. Alafu nakuja kuwakumbusha namba 2 namweka Dennis Mkane. Nakumbuka mechi ya Arusha, namba 2 acheza Mkane, ndo nakuja kuwafanyia hivyo. Namba 1 anakaa Msheli, namba 2 nakuja kumweka Dennis Zewanda Kidi Mwamba. Mwanangu sana Zewanda Kidi, Dennis Mkane anatupa hapa namba 2. Hii huku tatu natupa Shomari nani Kibwana Shomari. Shaelewa? Pale katikati lazima niweke D Freezer Aucho. D Freezer. Mimi nakwambia hiyo mechi nawapingia wachezaji 6 tunawafunga, hapati hata goal offside. Wao wacheza hata wachezaji 22. Shaelewa? Tarehe 8 naomba Makolo Kujo mcheze wachezaji 22. Balaa litakalowakuta. Balaa litakalowakuta, hasira zile za klabu bingwa tumeziamshia kwenu. Tunakuja kuwapiga pelesu pelesu kama ameiba mboga ya familia tarehe 8. Pelesu pelesu tunapiga. Chelewa? Tunapiga yule mzungumzia tushamalizana naye. Kila kitu.
Wadau wanauliza yuko wapi Ikangalombo? Mbona hatumuoni kwenye kiwanja cha mashindano?
Ni plani ya technical bench. Inajua nini inachokifanya kwa sababu ni mchezaji wetu. Yaani sasa hivi sisi kama kuna mtu hataki kutupangia namna ya kutuchezesha sisi kikosi chetu, Kolo Kwinyo. Yaani mambo ya Ikangalombo. Sasa wewe timu inapata matokeo, mnataka nena dozi ya Ikangalombo. Nashuka. Alafu uzuri yule nani yule Mpanzu anamjua, Balala, anajua Balala Ikangalombo. Analijua vizuri. Alivyokusikia tu kwamba bwana Ikangalombo kaja Yanga, si umeona sasa hivi anajifanana tu assist zile zote, akija Ikangalombo anazifuta. Anaanza upya. Kwa hiyo katika kitu ambacho hatutaki kupangiwa wana Yanga na mashabiki wa Yanga, kitu ambacho hatuwezi, tusiwapangie makocha, tusipangie technical bench. Sisi kama mashabiki tufocus na timu ipate matokeo. Hicho ni kitu cha kwanza. Hata apangwe nani, hata asicheze nani, ikishasikia tu Yanga anacheza, sisi tufocus na matokeo. Mitego yote ya madunduka sisi tayari tushaifyatua. Tunaijua. Mitego yote wanakopita kote sisi tunajua. Unaelewa? Plani yao wanataka wapate pointi kwa Yanga. Huwezi kupata pointi kwa Yanga ukiwa unaenda kucheza hivi una plani ya kupata matokeo. Plani yao tupoteze na mechi na Azam. Azamu hawezi kutufunga mara mbili tena. Yanga hajawahi kufungwa mara mbili nje ndani, hajawahi hata siku moja. Kwa hiyo plani zao tushazijua na tushazitukia mapema, tunazifanyia kazi. Hizi chuma 6 6 5 5 unazoziona, hii tano kuna mtu tu amesingiziwa. Hii tano kuna mtu ambaye tunamtafutia chuma tano. Tulishawahi kuambia sisi tutakuja kumpiga mtu chuma tano akatubishia. Kwa hizi tano mnazoziona hizi 5 6, kuna mtu anatafutiwa. Yaani mfumo unaenda kukubali kwake yeye chuma 5 6 kwake yeye. Kwa hiyo kama mashabiki tusupport timu yetu, Tuunge jitihada za viongozi wetu namna ambavyo wanapambania klabu yetu. Hakuna kitu ambacho wanafanya kwa makosa. Kila wanachokifanya wanafanya kwa malengo ya mashabiki na malengo ya timu yetu, kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kila mashindano na timu yetu inaendelea kukaa kwenye nafasi nzuri. Kwa hiyo uongozi wetu haufanyi kitu kwa bahati mbaya, tunafanya kitu kwa uhakika. Sisi kama mashabiki tuendelee kusupport timu yetu.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.